Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuko kwenye soko la Mabibo na wafanyabiashara hawa wana hamu kubwa ya kukusikiliza, lakini mimi nayo nafasi ya kusema machache kabla ya kukaribisha wapate kusema na wafanyabiashara hawa. Kwenye eneo hili ziko changamoto kadhaa ambazo nilizisikia kabla ya kuamua kufanya ziara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo hili. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo nilisikia kwenye eneo hili ni uwepo wa miundombinu isiyoridhisha ambayo inawafanya wafanyabiashara wafanye biashara zao katika mazingira magumu sana. Kipindi cha jua kama hiki, hata muda huu tunavyozungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda tu hapo nyuma unaweza ukakutana na chemba ya maji ikiwa inatiririsha, vijana watoto wanapata shida, wafanyabiashara wanapata shida, mazingira ni magumu. Ukienda eneo la kizimba cha taka, hali kadhalika. Lakini ukija kipindi cha mvua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa bidhaa zinakuwa ziko juu ya matope. Wafanyabiashara hawa wanatoka majumbani, hapa ndo wanakuja kutafuta maisha. Mazingira ni magumu sana kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na ili uingie hapa ndani, ilibidi baadhi ya watu wachache waanzishe mradi wa kukodisha mabuti. Kwa unakuja kufanya biashara, uwe na hela ya mtaji, utafute na hela ya kukodi buti, na anayekuja kununua bidhaa awe na hela ya kununua bidhaa na hela ya kukodi buti ili aingie kununua bidhaa kwenye soko. Mazingira ni magumu sana, Mheshimiwa Mkuu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafakari, mimi na wenzangu tufanye nini ili mazingira hapa ndani yaboreshwe. Kazi ya pili ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilipata ni uwepo wa malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara wakilalamika kwamba hapa ndani wanao uongozi wao unafanya kazi nzuri, lakini wafanyabiashara hawa hawafanyi bure biashara zao, wanatoa ushuru wao, lakini hawasomewi taarifa za mapato na matumizi kwenye vitengo vyao ndani ya soko hili. Hii ilikuwa ni jambo la pili ambalo nilipata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo la tatu nililolipata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uwepo wa manyanyaso. Mfanyabiashara akiamua kudai haki yake, viongozi wanaoona wale wananchi wanaodai haki yao kama hawana haki ya kufanya biashara kwenye ardhi ndani ya soko hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikajiuliza namna rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anavyopenda kusikiliza wananchi, mimi ni nani nikae ofisini? Nikaja hapa ndani kufanya mkutano wa kusikiliza wananchi. Nilifanya nao mkutano pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siku hiyo nikaagiza taarifa za mapato na matumizi zisomwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila kitengo kilipita mpaka wanasoma taarifa. Na mimi huwa sipendi kuongeza neno wala kupunguza neno. Viko vitengo vilisoma taarifa zao vizuri, na kuna vitengo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa zilikuwa haziko vizuri. Nilipoomba nyaraka, mtu alikwenda kuchukua nyaraka mpaka leo hajawahi kurudi baada ya kwenda kuchukua nyaraka. Sasa sijui alikwenda kuzitafutia wapi nyaraka, Mheshimiwa Mkuu. Mabibo hoye! Ukweli hoye! Haki hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliamua kumtuma mkaguzi wa ndani walau afanye ukaguzi wa mahesabu kwa mwaka mmoja, Januari 2022 mpaka Disemba 2022. Mkaguzi alikuja akafanya ukaguzi kwa zile nyaraka alizofanikiwa kupewa na viongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilibainika kwamba kwa mwaka mmoja wa fedha milioni 517 zilikusanywa na uongozi, lakini mkaguzi wa ndani alishindwa kupata uthibitisho wa wapi zilipo fedha milioni 47 zimeshindwa kueleweka ziko sehemu gani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ikawa sasa naandaa mkutano ili kuja kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara hao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitendo cha mimi kuja kutoa majibu hapa ya taarifa ya ukaguzi wa fedha kwenye soko hili imeniletea shida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naonekana nongwa. Jamani, nimekosea kukagua mahesabu jamani? Kama nimekosea mniambie ndugu zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya miaka ambayo halmashauri iliendesha, makusanyo yalikuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2018 2019 kwa mwaka mmoja wa fedha Halmashauri ilikusanya milioni 989. Mwaka uliofuata halmashauri ikakusanya milioni 976. Mwaka 2020 halmashauri ndani ya miezi mitatu ilikuwa imekusanya milioni 314. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, soko hili lina uwezo wa kuingiza bilioni 1 kwa mwaka. Cha ajabu sasa, mwaka 2021 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zimekusanywa, kiwanda kimepata sifuri, halmashauri imepata sifuri, watu wamejenga majumba yao yanaendelea kung'ara na kupendeza kwenye maeneo yao. Mwaka 2022 fedha zimekusanywa, kiwanda sifuri, halmashauri sifuri. Sasa sisi tukasema hebu tuone namna ambavyo halmashauri itaingia hapa. Yafuatayo tumeyafanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza tumemtambua mwenye eneo. Mwenye eneo ni kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo mwenye haki ya kuzungumza chochote hapa ni Urafiki, ndiye mwenye eneo hili. Tumeshakaa kikao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya kiwanda cha Urafiki na manispaa ya Ubungo. Tumeshakubaliana kwamba sasa halmashauri inapoingia hapa kuendesha soko hili kwa ushirikiano, kiwanda kitapata, halmashauri itapata, na wafanyabiashara hao wanufaike, mazingira haya yawe safi na biashara zao ziende vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye maeneo haya. Lakini mbili, tukashauriana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ubungo oye, Mabibo oye. La pili, tukakubaliana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika uendeshaji huu wa kiwanda cha Urafiki mwenye eneo na halmashauri, kwa sababu ziko tozo ambazo kwa sasa zinatozwa, mkurugenzi asiongeze tozo yoyote kwa sasa, waendelee pale pale walipoishia katika kipindi hiki, ili wafanyabiashara waendelee kuchapa kazi vizuri kwenye maeneo yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na jambo la tatu na la mwisho, tumemtaka mkurugenzi aanze kutoa huduma kwenye eneo hili. Nimshukuru sana mstahiki meya, naibu meya, waheshimiwa madiwani, wamekaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamefanya kikao cha kamati ya fedha na utawala cha dharura, wameshapitisha fedha za kuanza kuleta hapa kwa ajili ya maboresho. Milioni 600 ziko tayari zinahema kwa ajili ya maboresho kwenye soko hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko tayari milioni 600. Huduma zilipoanza, kwa masikitiko makubwa, halmashauri imekuja hapa ili ianze kufanya kazi ya usafi. Siku ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eti halmashauri wakafukuzwa wasifanye usafi. Mkurugenzi amekuja hapa akae na viongozi wazungumze, tuanze maboresho kwenye eneo gani? Fedha imeshatengwa na tayari tulikuwa tumeshatumia mbinu ya kuwatuma mainjinia, wameshaingia humu ndani, wameshatolea mchoro tayari, tuanze eneo gani? Kikao kile kikaharibika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kilichokuja kunisikitisha zaidi, siku iliyofuata gari ya serikali imekuja ambayo inatokana na kodi za wanyonge hawa, wananchi hawa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Gari imekuja ili izoe takataka, eti watu wanatamka wanataka kuichoma gari ya halmashauri moto kwa ajili ya kuzoa takataka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatengeneza watu wa namna gani? Naomba nimalize kwa kusema mimi msaidizi wako nitaendelea kusimama imara masaa 24. Niko tayari kusema ukweli masaa 24. Niko tayari kuibana halmashauri tuanze maboresho, na kwa maelekezo utakayotupa masaa 24 tutasimamia hapa maboresho yafanyike, wafanyabiashara hawa wawe na amani na utulivu kwenye maeneo yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanapofanya biashara zao kwenye soko.
Narudia upya, msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Nasema hivi, msije mkanichokonoa nikapiga loki soko hili. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana hamjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu, kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Usifanye mambo ya upumbavu hapa hata siku moja. Na ninaambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea, zomeeni, zomeeni hapa, alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeeni.
Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja mjinga tu, unakuja kuanza kueleza mambo ya pumbavu. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani? Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili, na kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo narudia, RPC, hebu simama RPC hapo. TAKUKURU iko wapi? TAKUKURU iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri, waliofanya mambo hayo leo wasakwe, leo wahojiwe, na watakapopatikana na hatia waende jela. Hatuwezi kulea ujinga wa namna hii hapa Tanzania. Hatuwezi kulea watu waliohongwa kutoka huko kuja kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hatuwezi kulea. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza, hatuwezi kila mwaka watu wanakanyaga matope na anatoa pesa. Soko hili lazima liboreshwe, na nyinyi wafanyakazi wote mlioko hapa, hakuna atakayeondolewa hapa, na wala hakuna atakayepandishiwa ushuru wake hapa. Lakini lazima serikali ikusanye mapato yake. Hebu angalieni na umeme hayo yaliyowekwa, yanapendezesha au yanafanyaje? Hii ardhi hapa, mimi hapa nianza kuja miaka karibu 15 iliyopita, hakuna kitu kinachoendelea. Nimeambiwa watu wachache wachache. Sasa ninarudia, mkome kweli kweli. Kama hamjawahi kuniona, mkome kweli kweli, tena mkome kweli. Na jana nimeona taarifa yenu, nikasema kwa wilaya, hebu niende. Inawezekana hawajawahi kunifahamu hawa, hebu tuende. Na hapa ningeweza kuja hata peke yangu, hakuna yoyote, narudia, yoyote anayeweza kupanda juu ya kichwa hiki, hakuna. Hakuna. Unatishia mkuu wa wilaya, unatishia watumishi, kwa una adabu wewe? Hivi mimi nikikunjua silaha zangu nitakutishia watu kwa wewe? Sasa kwa ajili ya nini unafanya hayo? Wewe umesha kusanya pesa kwa miaka mingi, umeshiba bwana. Sasa urafiki wanaendelea na kazi yao kwa mujibu wa sheria. Halmashauri na mkurugenzi ndio watakaokusanya kodi. Wewe umekusanya kodi, haieleweki ilipo. Mnataka nirudi nyuma nianze kudai na kile cha nyuma? Mnataka nirudi nyuma nianze kudai na kile? Na kwa taarifa yenu, nisikilizeni kwanza. Hawa jamaa najua wanakula na watu gani, ndio maana unaleta jeuri, ndio maana unaleta jeuri. Nilipanga makubwa hapa, mna bahati kweli kweli. Nilipanga nisimalize hivi na nataka kumaliza. Serikali imeamua kwamba itakusanya mapato yake, itafanya maboresho ya soko hili, na ndio Mheshimiwa Rais anachokitaka. Kusanyeni, lakini pesa msile, boresheni masoko. Hivi hebu niwaulize swali. Hivi leo nikiamua kufunga hili soko, wangapi watakufa kwa njaa? Sasa mnaposhabikia ujinga wakati mwingine hamjiulizi kwamba kuna watu wanasomesha watoto wao kwa soko hili. Hamjiulizi kwamba kuna watu wanapeleka matibabu wa mazao na baba zao kwa soko hili. Hamjiulizi kwamba kuna watu wananunua nguo na kusomesha watoto wa ndugu zao kwa soko hili. Hamjiulizi kwamba kuna kina mama wajane wanapata maisha kwa soko hili. Hamjiulizi kwamba kuna watu wanarejesha mikopo benki kwa kuleta magari hayo hapa. Sasa kwa nini mnataka kucheza na maisha wakati mnaingiza kipato? Hebu niwaulize swali. Mmeambiwa kwamba soko hili linahamishwa? Mmeambiwa mnanyang'anywa? Mmeambiwa mnaongezewa ushuru? Sasa nini shida?
Kwa nini mnawasikiza wachache waliovimbiwa? Yaani mimi mkuu wa mkoa nikuogope wewe? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nitakuwa sina adabu hata mbele ya Mungu. Nikuogope wewe nani? Labda watumishi wote hao wanataka kufanya biashara kwa amani, mambo ya masoko yao yaboreshwe vizuri. Kinatokea kijitu, hakuna kufanya hapa. Jaribuni kuanzia sasa, wazuieni kuanzia sasa. Sitaongea na nyinyi, bali nitaongea na nyinyi kwa vifaa. Nitaongea na nyinyi kwa vifaa, sio kwa mdomo. Wazuieni leo na mkurugenzi, anza kazi, anza kazi hapa. Wekeni utaratibu mzuri, kila mwananchi apewe wajibu wake. Kama ni 200 akusanye, lakini kwa haki. Na msome mapato yenu. Tumefanya bilioni 1, bilioni 800. Hizi milioni 800 tunataka tutengeneze eneo hili au tutengeneze eneo hili, baadaye eneo lile. Hakuna haja ya kuficha. Kama unajifanyia hela, nenda kazi za kwenu. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hataki kuona masoko yako hivi yalivyo. Na soko la Mabibo hili lipo pia kwenye ramani ya ukarabati mkubwa zaidi. Lakini sisi tumesema hatuwezi kusubiri ule mkubwa zaidi, tuanze nao sasa, ili mkubwa zaidi ukija uunganishe pale tulipofikia. Na hata ule mkubwa zaidi ukija, tumewaambia hatuna maeneo kuwapeleka kwenye biashara, tutakuwa tunafanya nusu nusu, tunapiga pop, wengine tunakuwa upande huu, tena tunahamia huku, ukarabati tunakuwa huku, baadaye soko limekwisha. Sijui mnanielewa mpaka hapo jamani? Jamani, mnanielewa? Wenzetu wa Magomeni ile soko limeshatengenezwa, uongo kweli? Wenzetu sio wapi soko limetengenezwa, uongo kweli? Kama sio sasa ni lini? Na kama sio sisi ni nani? Maana lazima sisi soko letu tufanyaje? Likarabatiwe. Lakini wewe pesa unayoitoa unatoa kwa ajili ya nini? Tunatoa ushuru ili kurahisisha miundombinu. Leo hii nikisema hebu tuende tukakague ile mitaro pale, ile mitaro ya maji, twendeni wote tukaone, twendeni mimi na ninyi tukaone. Kwa hiyo mimi nachowaomba nyinyi ndugu zangu wana soko la ndizi, kwanza mpeni ushirikiano wa kutosha mheshimiwa diwani wenu, lakini mbili, kama kuna jambo lolote mnadhani hamjalielewa, mimi mkuu wa mkoa nafikika muda wote, njoo mniulize. Hata mkuu wa wilaya wala sio mtu mbaya, hawa ma-RPC wetu sio watu wabaya hawa, lakini wewe ukijichanganya kwenye 18 ndio utaona sura zao. Sijui mnanielewa hapo jamani? Kwa hiyo mkurugenzi ataanza kazi yake, na wale ambao mlikuwa mnamzuia huyu, nendeni mkaungane haraka sana. Na kama mlifaidika, sikilizeni niwaambie, njia za mwizi huwa ni 40. Mimi nimesema soko hilo acheni kwa huyu bwana afanye kazi. Ninyi mnakomaa ili nirudishe nyuma ni wadai angalau hata miaka 3 hela. Na msifikiri nitashindwa. Na ndio maana nimesema TAKUKURU, RPC watashughulika na nyinyi, na kama mna kesi ya kujibu mtakwenda kule kunakostahili, kwa sababu tu mmeniudhi sana. Nani bado hajanielewa? Nani amemwelewa Rais Samia? Nani anasema tuko tayari kuunga mkono mabadiliko haya?